Ukichukua lugha ya awali ya mwanadamu yoyote ambaye mkalimani wake kwa kiwango kikubwa huwa ni mama, lugha hii ya awali huwa ni ya kilio. Mama huwa kazi yake kutafsiri kilio hichi cha mwanangu sasa njaa, kilio hichi joto, kilio hichi kachoka. Lakini mama huyu kama mwanadamu mwenye vipawa hutokea akapotea kutafsiri lugha ile ya mwanawe, yeye akadhani joto, kumbe njaa, kwa namna tu ilivyo. Sasa nilitaka nitoe mfano mmoja ambao upo katika dini. Katika mchakato huu tunaokwenda, kama kweli kikosi kazi kimechakata yote na yote imekubaliwa, ina maana kila mtu anaweza kuridhika sana. Lakini kwa mfano wa Kenya bado unaweza usipate matokeo. Kinachopungua kwenye hivi vyote, hukumu na sheria huwa ndio nyenzo ya kumrejesha mwanadamu katika maumbile yake ya kimapungufu kurudi katika utaratibu. Hukumu na sheria zisipokuwa sawasawa, mwanadamu kwa vipawa vyake vile tu anaweza kufanya upotevu mkubwa sana. Nitakupa mfano katika Uislamu kuna sheria ya mzinifu ambao wewe leo unaweza kusema mbakaji au nini. Sisi tumetafsiri mbakaji miaka 30 inaweza kuwa adhabu kubwa sana. Ina matatizo yake, manake miaka 30 umlishe, miaka 30 umlinde, miaka 30 umtibu, miaka 30 umpe ulinzi. Una watu wengi wa kumgharamia. Mungu alisema kama hajaoa inawezekana ana hamu ya kujua jambo hilo, huyu apigwe bakora 100 hadharani. Kama kaoa, huyu ana ugonjwa mbaya unaweza kuathiri, huyu apigwe mawe mpaka afe hadharani. Uzito wa adhabu hii na hukumu hii ni kwa kuzingatia tatizo lililopo. Hakuna dhambi mbaya kama dhambi ya siasa. Dhambi ya kisiasa ndiyo imeweka mauaji ya halaiki Rwanda. Sio wizi wa kuiba pesa mfukoni kwa mtu, wala sio dhambi ya kuchukua mke wa mtu. Dhambi ya kisiasa ni mbaya sana. Kwa hivyo mimi ningeshauri haya yanayopelekwa bungeni kwa kuridhisha na kupitiwa katika sura hiyo yasiache kuwekewa sheria na hukumu kali, ili kuwafanya wanasiasa makosa yao, makosa ya kisiasa yana dhambi mbaya sana kuliko dhambi nyingine yote inayofanywa na wanadamu, kwa sababu dhambi yao ni dhambi ya kihalaiki, inapoteza maendeleo ya nchi, inapoteza rasilimali za nchi na inasababisha mauaji ya kimbari ambayo inawahusisha wengi wasiokuwa na hatia. Kama ambavyo nimesema hapa, nimesikia wachangiaji kwamba mchakato huu inawezekana Watanzania wengi hawajahusishwa, kila Mtanzania kweli akahusishwe. Inawezekana jambo hilo kweli, lakini ni kila Mtanzania kweli unaweza kuongea naye habari ya katiba atakujua, ataelewa unamwambia nini? Ni kwa kiasi gani tunajiridhisha juu ya jambo hilo? Ndio nikasema hata huyu mtoto anayezaliwa naye Mtanzania, lugha yake mkalimani wake ni mmoja tu, mama. Mama naye hupotea lugha ya mwanawe katika mawasiliano yale yale ya kilio. Kwa hivyo sheria na hukumu nzuri ndizo zinazoweza kufanya huko mbele tunapokwenda, wale wanaokwenda kinyume na utaratibu, inaweza ikawa dawa nzuri ya wengine waliobakia, kwa sababu nyaraka bora hazijatoa jawabu ya kwamba mambo yatakuwa yako sawa sawa.
Asante, asante, asante.
Nakushukuru sana.